Mipango na mikakati ya Irani ndiyo inayotufanya tuendelee kuichambua Irani ni taifa la namna gani. Kutumia silaha za Marekani walizowapa Irani na kuwapiga nazo wao wa Marekani ambao yani silaha walizozitoa, nadhani unanielewa nikisema hivyo. Sasa hapa kuna ndege hii. Hii ndege ni inajulikana kama F5. F5 ni ndege ambayo ina zaidi ya miaka 60 ambayo ni Marekani waliwapa Iran. Ilikuwa ni miaka waliwapa miaka 1960 na miaka 1970 kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya 1979 katika taifa la Wajemi. Kipindi kile wakati ambapo Iran alikuwa ni mshirika wa taifa hili la Marekani, walikuwa ni washirika wazuri tu. Kwa hiyo kipindi hicho ndicho ambacho sasa waliwapa hii ndege F5, na hii F5 ndege hii imeenda tena kupiga na kushambulia kambi ya Marekani huko Kuwait ambayo inajulikana kama Bahrain kule Kuwait. Kambi hii ambayo ni kambi muhimu sana ya Marekani ambayo ina ndege hizi za kivita za Kimarekani. Lakini kinachoshangaza zaidi, kwa sababu hii ndege kwanza, hii F5 ni ndege ambayo sio hizi tunaita fighter jet stealth, kwa sababu stealth ni mfumo ambao zimeumbiwa ndege za kisasa kwa ajili ya kukwepa hatari. Maana ni ndege zimejengewa na rada ya kisasa zaidi, lakini zinakuwa na ule mfumo ule wa stealth kwa ajili ya kukwepa kuonekana kwenye rada, kuzikwepa rada, kwa sababu kinachoona ni rada. Rada ndio inayoona, alafu baada ya hapo ndege inalipuliwa. Kwa hiyo hizi ni ndege, kumbuka, ni ndege ambazo ni za kipindi kile cha vita baridi. F5 ni ndege ina zaidi ya miaka 60, kwa sababu wao Marekani walianza kuzitengeneza miaka 1950. Kwa hiyo 1960, 1970 wakaanza kuzigawa hizi ndege kwa wale waliokuwa ni washirika wao, akiwemo na Irani kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979. Lakini kinachoshangaza ni kitu kimoja, kwa sababu hizi ndege wa Irani, maana ukumbuke Irani hawana ndege za kisasa namaanisha. Ndio maana juzi juzi hapa kulikuwa na biashara iliyokuwa inafanyika kati ya China na Urusi na Iran, yani Mrusi ampe ndege ambazo ni za kisasa hizi Su-57, lakini China kule naye ampe ndege ambazo ni J-10, lakini pia na zinajulikana kama squadrons, nini ile inaitwa J, ni J ngapi? J-10 squadrons I think iko hivyo. Kwa hiyo hawana nini, kimsingi hawana ndege. Ndio maana wao waliamua kujiwekeza zaidi kwenye drones pamoja na makombora, kwa sababu ndege kama ndege wao hawana. Kwa hiyo walijua hilo swala na iko hivyo. Lakini sasa kinachoshangaza, hii ndege ambayo ni ya nyuma sana, ambayo kwa sasa Marekani wao wanazitumia hizi ndege kwa ajili ya kufundishia marubani wale wanaojifunza sasa kwenye masuala ya kuendesha au kuoperate hizi ndege za kivita, lakini wao Marekani wazitumia kwenye vyuo vya kufundisha marubani. Lakini kwa hapa sasa, kwa upande wa Irani wameitumia hii ndege ambayo ndege hii, kumbuka hii taarifa ninayokupa ni taarifa kutoka kwenye chombo cha habari cha Marekani kinajulikana kama CBS. Ni taarifa hii kutoka kwao au CBS, na kuna maafisa wawili wa jeshi la Marekani wameongea hii. Kwa hiyo usidhani kuwa ni taarifa labda tumeitoa wapi, kwa sababu kuna watu hawataki kuamini taarifa tukiwaambia tumezitoa labda Irani, wanasema labda Irani wanajifagilia, lakini ni kutokea Marekani. Yani inashangaza imekuwaje leo hii ndege F5, ndege ya zamani ambayo sasa kwa pale Irani inaenda pamoja na hizi ndege za Urusi na zenyewe kidogo ni za kizamani kutokana na vile vita vya ambayo tunaita ile Cold War, ambazo ni Su-24 na MiG-29 za Urusi, kwa zikiwa sambamba na hizi F5 ambazo sasa hii F5 ndio imeenda kushambulia kambi ya Marekani pale Kuwait na kusababisha hasara ambayo ni hasara inayogharimu, yani kuripea ni inagharimu dola za Kimarekani bilioni 5.
Sasa kinachoshangaza ni imewezaje hii ndege kupenya mifumo ya ulinzi ya kisasa ya Marekani na kwenda kupiga pale. Kwa Irani wameonyesha kuwa kumbe hata kama ni kitu cha zamani, ukikitumia kama inavyopaswa unaweza ukaleta matokeo na matokeo yanaweza yakaonekana. Na ndugu zangu, ni labda muelewe kitu kimoja kuwa Waajemi madhara walioyasababisha kwenye kambi za jeshi la Marekani, taarifa tunayopewa ni taarifa haiongei, au niseme ni taarifa ambayo haiendani na uhalisia, kwa sababu vile tunavyoonyeshwa, yani katika uhalisia unaambiwa kuna damage kubwa zaidi, kuna uharibifu mkubwa zaidi katika uhalisia, mbali na taarifa tunayopewa na vyombo vya habari vya magharibi kuwa labda ni kidogo tu wamefanya hivi, lakini ni kubwa zaidi. Na ikiwa sasa mojawapo ndio imeshangaza sana, ndege ya zamani miaka 60 F5 ambayo ni Marekani alimpaga Irani miaka hiyo 1960, 1970, leo imerudi kuwapiga wa Marekani. Imerudi leo imepenya mifumo ya ulinzi ya kisasa, kwa sababu hii kambi ambayo iko pale Kuwait ni kambi muhimu sana ambayo Marekani anaitegemea, ni kambi ya kimkakati. Kwa hiyo imewekewa mifumo ya ulinzi ya maana pale, manake kuna mfumo wa THAAD uko pale ambao ndo mfumo unaaminika ni mfumo bora kabisa wa ulinzi wa Marekani kuweza mpaka ku-intercept makombora ambayo ni ballistic. Lakini bado ndege ya zamani ya miaka ya 1950 imeenda imepenya kwenye mifumo ya ulinzi iliyotengenezwa miaka 2000. Kwa hiyo hii sasa imeshangaza kidogo, na ni nini Wajemi wamefanya nini? Wajemi au kuna kitu wamekorokochoa tena kwenye hiyo ndege na kui upgrade, yani haijaeleweka. Maana hizi ni taarifa nimekuambia kutoka CBS News ambayo ni chombo cha habari cha Marekani ambacho hata juzi hapa kiliripoti vile ambavyo Marekani imekuwa imepitia uharibifu mkubwa sana na imepata hasara kubwa sana kwenye hivi vita. Haraka haraka White House wakaja kukanusha hiyo taarifa, na Donald Trump kama unavyojua tena kabaki kulaumu au kichombo kinaongea uongo, lakini wale wanaripoti, kumbuka ni wa Marekani, sio watu wengine. Maana wengine tukiongea kuna watu wanatuambia nyinyi mna chuki na Marekani. Kumbuka ni chombo cha habari cha Marekani ndicho kinachoripoti haya matokeo, na sasa kimeripoti tena kukiwa na maafisa wawili wa jeshi la Marekani wakiwa wanaongea hayo, na wao wameshangaa imekuwaje ndege ambayo ni outdated, ndege ambayo sio ya kisasa, ni videge vidogo vidogo kama unavyokiona hapa, videge vidogo vidogo tu hivi, yani sio vizito kama hizi ndege za kisasa. Lakini cha ajabu zaidi, inakuwaje mifumo ya ulinzi ya kisasa na hiki kindege kimewezaje kwenda kupiga na kushambulia na kusababisha uharibifu kwenye ile kambi ya Marekani ambayo iko pale Kuwait? Sasa ukumbuke, vita ni mipango. Vita haijalishi una jeshi kubwa kiasi gani, haijalishi una bajeti kubwa kiasi gani, kwa sababu Marekani ndio taifa linaloongoza kwa bajeti kubwa ya ulinzi duniani. Lakini bado kwa Irani pale unaona mambo namna yalivyo. Nikukumbushe kidogo takwimu ambayo nilikuambia kuwa hawa wa CBS walitoa takwimu kuwa Marekani kwenye hivi vita ambavyo vimeendelea kati ya Irani na dhidi ya Marekani na Israeli ametumia asilimia 45 ya makombora yake yote. Alafu ametumia zile interceptor kwenye mifumo ya ulinzi, yale makombora ya kupangua hatari zinazokuja ambayo yanakaa kwenye mifumo ya ulinzi ya THAAD asilimia 50. Wametumia makombora hayo yanayotumika kwenye mifumo ya ulinzi ya Patriot kwa asilimia 50. Wametumia makombora haya ya Tomahawks, haya makombora ya masafa marefu kwa asilimia 30. Na wametumia tena makombora tena mengine ya kuzuia hatari tena zinazokuja SM-3 na SM-6 asilimia 20. Kwa hiyo unaweza ukaona na uzalishaji pia kwa Marekani, kwa taifa la Marekani kidogo uzalishaji sio mkubwa kama ambavyo Irani wanafanya. Irani wanazalisha kila siku, lakini kwa Marekani yani unaambiwa kuzalisha mfano hiki ambacho wamekitumia kwenye vita, yani itawachukua miaka 5 mpaka 10 ili waweze kujazia hiyo asilimia 50 ambayo imeondoka, au 45 ya makombora yote ya Marekani, watawachukua miaka 5 mpaka 10. Wakati kwa upande wa Irani wanazalisha makombora kila siku, Upande wa Iran wanazalisha drones kila siku. Kwa nafikiri unaweza ukaelewa sasa ni nini ninachoongea na ni nini ninachomaanisha hapa. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hivyo ndugu zangu, ni kwenye uko uwanja huu ambao ni uwanja wa vita. Asanteni sana.